Gachagua jo anamchomea. Jo anasema hii raya ikiweka project lazima kuwe na ka project kake ka kubenefit
Mm.
Yeah.
kidogo.
Kubenefit akina nani wanaitwa nani? Sisi raya
Akina Defki.
Mm.
zi sikubenefit akina Shalin jo.
Kina Charlene.
Oh, akina Charlene.
Ah.
E future yao iko set jo.
Mm.
Ah, you guy. Unajua mi naona mali ya Ruto haitakuwa kama mali ya akina Uhuru. Unajua mali ya akina Uhuru, the reason why amekaa na hizo miaka zote ni sababu ilikuwa imefichwa. So mali ya Ruto tunajua Weston yake.
New money.
Tunajua, unajua blunder ya kujua anything inaweza happen kwa country.
Yes.
Na wase wachome, unajua hivyo. Na wase wakichoma kitu kama Weston, atajenga tena. Unajua akina Boni watakata.
Mm.
Watasema sasa ilikuwa land ya kugrab. So hiyo hoteli vile alisema hivyo, as in kuna vitu mob sana Gachagua ametaja za hii raya. Ana expose property za hii raya.
Yeah.
Anazi expose. Na mimi naona itakuwa risky you guy. Juu hauwezi jua.
Yeah.
Wase wanaweza amua kuprotest, washindwe kuingia tao, Lang'ata Road.
Zizi hata si hivyo, muiangaliaga from perspective ya gava ikichange. So gava ikichange, utaka kuangalia funds za Sidian, like what's happening in Sidian, si ndio? Gava ikichange, tutaka kufuatilia hizo story za Weston, story za Sha, story za like there's footprint kila pahali, because the worst thing about saizi ni your digital footprint, like everything is, unajua siku za Moi uko naiba but hakuna evidence. Siku za Kenyatta, saizi the evidence is there, like hii kitu uko
Yeah.
Mm.
na own, the next minute una own. Atika history ya betting vile kwa cheki nani ilikuwa ni huyu boy anaitwa nani vile, I think ira yako nataka kunikumbusha Cyprian na nani walikuwa wanaleta na juu
Na nani?
Na Cheruiyot.
Cheruiyot.
Yeah.
Cheruiyot.
So cheki hiyo story, the easiest way ni KRA kutuambia ni aje, we still collect direct from the betting companies.
Mm.
Acheki, but the fact that saizi inaenda through a private company then through KRA, that's why hiyo raia inatembea na red bottom shoes, cause inajua inatengeneza hiyo do ya red bottom in like 2 hours.
Mm. Mm.
Acheki, so unachikizi ma nonsense zote, alafu time tunashinda tukiambiwa toeni tax, toeni tax, toeni tax. Na so hiyo wase unajua through betting peke yake gava umake domo up kabisa, unajua hivyo.
Mm.
Yeah, through hiyo historia ya betting, if government kiamua ku build projects, is a build projects kibao sana.
Alafu yeah.
Yeah. But history ya Mukuru, kuna msee alikuwa ameandika Mukuru affordable housing project sits on 56 acres of land only, si ndio?
Mhm.
Mukuru informal settlement sits on an expansive 689 acres. The affordable housing program is being used as a relocation plan by the government in order to hoodwink masses as they carry out evictions. Someone wants to grab that land. Unajua ukiupgrade your land, hiyo area, hiyo ni basically gentrification.
Mm.
Waga ina push value ya land juu. So hiyo ndio kitu maybe ama falanta. And you see, maybe they might have good intentions, but the way we know them, we'll never trust them. So joga, they are not trustworthy.
Mm.
So sisi will always look at it and be like, there has to be an ulterior motive.
Kuna kawizi.
Yeah, kuna kitu wana nini, cause yeah, so hiyo ndio kitu ina happen. But hii pia imenikumbusha tukibonga juu ya presidents, kulikuwa na hii story ili happen. Ramaphosa alibaki ameishia White House.
Mhm.
Alafu history ya Ramaphosa ukiangalia unaonaga Afrika tunajidharau design nyingine, mpaka hatukuwa tunaona that Ramaphosa ndio alionyesha Trump ni kijinga. Unajua Trump kilienda pale kikaanza kumchezea mavideos, hizi mavideo za propaganda za YouTube.
Yes.
Kilikaa chini kikasema tengeneza hizo videos, akikuja tumchomee.
Mm.
So yule buda,
Mpaka wana dim the lights. Ati waliingia wakazimazima taa.
yeah, well, dim the lights. Unajua Obuda alimuuliza hivi, like Ramaphosa aliuliza Trump, what will it take for me to convince you that history ya genocide si real? Nimekuja na agriculture minister muone ni white. Nacheki, nimekuja na nini, what will it take? Yura ikasema zimeni taa, ikacheza hiyo propaganda yake. Unajua fake videos.
Ile la kina Malema.
Yes, mimi naweza come up na video yote. Unajua akina Malema husemaga that like land lazima tutapatiwa na tutalipa because ilikuwa land yetu, si ndio?
Mm. Mm. And you do not cry crocodile tears.
Yes. So if ala ikasema sijui stima izimwe nini, afu nachiki Africans wako pale like, oh, msee amekuwa embarrassed, sijui amekuwa niko z, cause aka white person kakapatiwa chance kubonga nayo raya kako, kule shida ni crime, na hii crime affect watu white peke yake.
Yeah.
As a matter of fact wase wa black ndio uliwa wengi kushinda ma whites.
Yeah.
So kile wenyewe unaweza tusaidia ni tusaidiani na technology ile tunaweza fight na hii story. Alafu ki Elon Musk nimekuwa nikiambia wase ni kiracist from day one. Wase wako, oh, mwafu unaongea tu kiko pale, hicho si ndio kilikuwa hapo like, oh, nimekataliwa kuingia South Africa because I'm white. Kwenda huko, how many white companies exist?
Fuck you.
Nani ana own MultiChoice? Si ni white people, unajua
Sini
Mm.
hivyo?
SA.
Yeah, ni white people.
Yeah.
Hizi mabank zote za ESA zinaoniwa na white people.
South Africa. Hata TV tukiwa watu hii channel ilikuwa yao. Si ndio ilikuwa yao hiyo?
Yeah.
Yeah.
Hata mapresenters walikuwa, kulikuwa na mapresenters wa white hapo.
Presenters. Yeah.
So unasikia hii nonsense yote, alafu unacheki Elon Musk iko pale kinaongea hiyo upuzi, alafu unacheki Trump unajua, alafu place ile ni bamba, I think hata Ian aliwatch hiyo. Aliwatch ile ya Rubio akiulizwa juu ya immigrants.
Yeah. Yes.
Immigration, yeah.
Aliulizwa now the fact that of course umeleta nini based on
Wanakuwa persecuted.
Wanakuwa persecuted, eh? Hawa wenyewe ndio walikuwa wametreat black South Africans as second class citizens. Alafu hiyo raia ikaulizwa, "Do you remember?" "No, probably I was maybe in ninth grade." So nani ye Secretary of State akijibu hivyo, so long as kitu ilifanya kama ye hakuwa nini, hakuwa of age enough to understand what's going on, to him it does not concern him.
Yes.
Akaulizwa the fact that blacks were persecuted and treated as second class citizens in the same same country, but the same same people we've brought,
Yes.
Kwa nini US haikusema ni aje, can we bring black people here ndio hizi raya of course waepuke persecution?
Hakukuwa na program.
'Cause sasa hii wacha hii ati robbery ni sijui, hiyo ilikuwa serious, hiyo segregation. As in kuna raya ilikuwa, kuna clip going round, mse alikuwa na journalist alikuwa na interview Afrikaners, akauliza, "If I gave you a gun, what would you do?" Akasema, "Just shoot a black person." "Why?"
Yeah.
"To make me feel good." Hivyo outright iko hapo. As ukiingia TikTok kwenda hizo manini za kitambo, it's there. So hii nini ni kuonyesha tu they just brought people, they're just looking for refugees who look like them.
Yes. Wepeleka sura yako black hapo.
'Cause akaambiwa Cuba, akaulizwa kwa nini hawajaleta watu wa Cuba, kwa nini hawajaleta watu wa Syria, kwa nini hawajaleta raia za Congo, na wote they are refugees in their own country or going through some shida yenye it's even more than 'cause hii ni crime.
Yeah.
Ni kama wamepelekwa US because of carjacking na armed robbery.
Yeah. Na hizo ni vitu zimejaa SA. SA tunajuaga.
Yeah, hizo vitu.
SA hata I think tushaisemaga hapa, SA si place utaenda hapo alafu uanze kutembea kwa streets na phone yako hivi, itagrabiwa. SA hata ukiwa kwa restaurant lazima ukuwe rada. Kuna kuwa na raya mko pale kwa restaurant unawak na laptop. Raya inaingia inachukua laptop yako jo. Na inachukua mpaka phone. Alafu inakuambia mfue tu. Ongea mbaya nikaachilie.
Ni videos ngapi tumeona za hizi ma armored trucks za kusafirisha do?
SA. SA inakuwaga tu different kikam to crime.
Eh?
Na musemaga crime yote ukiangalia kuna kuwaga na pattern. Angalia ma blacks wameishi na ma whites for long. Wanakuwaga ni wase violent mbaya. Unajua hivyo? Kwa zile raya zinakufundishaga violence. That's why unachekiwa ma blacks wa SA wanakuwaga violent kushinda ma blacks wote wa. Alafu tukiangalia ma blacks wako States wako violent kushinda, unacheki? Cause hizo country waga like mlami anakufundishaga what violence means. Like raya inakuchukia tu vile unafanana.
Yes.
Alafu Trump kinatokea kinaambia wase clearly kina fight immigration. Alafu kinaamua kufungua immigration special for AC na ni specifically white farmers. Alafu kwa hapo unaambia msee Trump waga kiresi. Tukazizi Trump ni kizuri. Trump kwa kwendeni huko tu. Hii self hate tuko nayo kama Waafrika. Ile uonagi like something it's there in your face. Huyu msee anachukia wase wa black. First of all akona Twitter shithole countries. Ira yeye ijaikaaga chini kasema like unajua nini jo? Haiti kuna gangs, wacha tuletee ma blacks wa Haiti hapa. But imefikiria juu ya farmers wale hakuna genocide yoyote ina happen SA.
Yeah.
Hakuna.
Si kuna news,
Alafu kilikuwa kinazusha ati ABC fake news, NBC fake news, they don't so we enda huko ushoot hizo vitu.
this fake news.
Si fala ni billionaire. Inaitwa
Elon Musk.
Elon Musk, yeah.
hilo, si ulipe wase waende huko wafilm hizo
Elon,
I think waga anakula moto
vitu.
Elon, yes.
sababu hajakuwa recognized South Africa kama US. I think mimi.
Elon aliona, unajua nini, walamu wa South Africa kuna wenye wana go through, kuna wenye wako kwa streets, kuna chokora walami jo.
Thug rock.
'Cause unajua ni wengi, and of course life cannot be fair for all of you. Na au yes, na hapa ni Africa jo.
And this is Africa.
Survival for the fittest.
Yes.
So nani ujuaga hiyo story?
Elon.
Elon. In the same way mnaweza kuwa ni kama wale mapero wanakuaga na watoi wenye wanachoma picha ama they are disabled, so you're not proud of where you come from. Nani afurahingi ati Alizaliwa SA.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko